Msikiti wake alikuwa anamwamrisha aende katika vijiji vilivyokuwa mbali, kule kuna wazee wa Kiislamu hawawezi kuhudhuria swala ya jamaa katika msikiti wa Bwana Mtume. Huyu anapata salatul ishai katika msikiti wa Bwana Mtume, kisha anaambiwa nenda sasa kawaswalishe kule kama Waislamu wenzako. Angalia maajabu aliyokuwa akiyafanya sahaba huyu. Kila anapokwenda kuswalisha wale wazee katika mji, katika vijiji vile, sura yake anayopenda kusoma baada ya suratul Fatiha, qul huwa Allahu ahad. Siku zote ndio kazi yake. Wazee wakaleta mashtaka kwa Mtume Muhammad kwamba umetuletea mtu ambaye hajui Qur'ani, anajua sura moja qul huwa Allahu ahad. Tuletee mtu ambaye anajua sura zingine tuweze kusimama kisimamo kirefu katika sala zetu. Bwana Mtume anamuita sahaba yule na anamwambia, una maana gani kuwasomea suratul Ikhlas kila siku? Akasema, liannani uhibbuha, kwa sababu hii sura mimi naipenda mno. Akamuuliza, umeipenda kwa nini? Akasema, mwanzo wake mpaka mwisho wake ni sifa tupu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume akampiga begani akamwambia, tambua ya kwamba kuanzia hivi leo umekuwa katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sura nzito. Idhlali na uchokozi kwa Uislamu na Waislamu imefikia mpaka Qur'ani kudhalilishwa, jambo ambalo lingefanyika kwa wasiokuwa Waislamu wiki ile mpira ingesimamishwa, mechi ingefanyika siku nyingine. Na tukisema msamaha wameomba na mambo yamekwisha, kwa nini yametokea? Na naamini kabisa viongozi wa Simba na Yanga wote asilimia 99.9 wote ni Waislamu. Unawasikia alhaji fulani katibu, mwenyekiti alhaji fulani, mnawasikia nyinyi wenyewe mnaona. Na mpaka wanapohojiwa katika TV unakuta wamevaa makanzu na makofia kuonyesha ni Waislamu. Walikuwa hawajui kwamba hii ni Suratul Ikhlas. Sasa Waislamu nao wamechangia kudhalilika kwa Qur'ani. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa na wao walikwenda mpirani kwenda kuangalia mpira siku hiyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia hao na wao na wao wamechangia kudhalilishwa kwa Qur'ani tukufu. Aya 57 Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Enyi mlioamini, msiwafanye wale ambao walioifanya dini yenu kuwa, walioichezea dini yenu wakaifanyia istihizai na wale waliopewa vitabu kabla yenu, msiwafanye kuwa wapenzi. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, na muogopeni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni Waislamu wa kweli. Katika Sura An-Nisaa aya 140 anasema, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a. Allah ametoa agizo ndani ya Qur'an ya kwamba mtakaposikia aya za Mwenyezi Mungu zimekufuriwa, zimedhalilishwa, zimefanywa istizai ya hali ya juu, si ruhusa nyinyi kukaa tena na watu kama hao mpaka wakubali kubadilika na hilo. Na mkifanya hivyo mkawakumbatia, nyinyi sawa na wao, mmechangia wote kufanya hayo. Hakika ya Allah atawakusanya makafiri na wanafiki katika jahannama wote. Na mtu anakwambia bwana, mimi uniambii kitu, hii mechi ni adimu. Na Allah angeteremsha gharka siku hiyo katika uwanja wa Taifa, wote mngeingia katika humo. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Na kila Muislamu aliyohudhuria siku hiyo mpirani akaenda kuwatazama tena kwa moyo mmoja, kwa furaha ya hali ya juu, wote walioidhalilisha Qur'ani, kuanzia wachezaji mpaka viongozi, akachangia kutoa pesa yake, atatafuta majibu siku ya mwisho. Watu hawaonyeshi mapenzi ya Qur'ani. Mtu hayuko tayari kumwambia Allah, mimi mechi kama hii haiwezi kunipita, lakini sitoenda kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wa qul huwallahu ahad. Na watu wamekwenda. Sasa ndugu Waislamu, Pamoja na msamaha ulioombwa, lakini Allah hajaukubali. Katika sura ya 9 At-Tauba 65 hadi 69 pale aliposema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie ya kwamba yani maskhara yenu, upuuzi wenu umefikia mpaka mnamfanyia Allah istihzai na mtume wake na aya zake. La ta'tadhiru, hakuna sababu ya kutoa udhri, sababu ya kutoa kwamba tulifanya kwa bahati mbaya. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika wote mmekufuru baada ya kuwa nyinyi waumini wa kweli. Ndugu Waislamu, tukitoka tena hapo ila hunaka na kupelekeni tena kwingine, wama adraka ma hunaka, huko ni wapi na utajuaje ni wapi? Hunaka dhullila fihi khairul khalqi wa habibul haqi sayyidul anbiya'i wal mursalina Muhammad. Huko ndugu Waislamu, huko walikojaa nguruwe nyeupe, watu waliokosa ustarabu, wanaotembea na mavi masaa 24, waliomdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti kwa kuchora kikatuni na kumfananisha na Muhammad. Ni sawa na mtoto mdogo amechukua mchanga, anataka achafue mbingu, anamagia mchanga. Wallahi mchanga hawezi kufika mbinguni, na sana sana utarudi na kumchafua yeye. Hivi ndivyo alivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu wa kwanza anayejua haki ya binadamu ulimwenguni. Wanawake wote wameshindwa kuzaa mwanamume kama Muhammad ibn Abdullah, kiongozi mwenye huruma katika ulimwengu, maarufu kuliko wote, kiongozi wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko wote, kiumbe wa kwanza kufufuliwa, kiumbe wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad ibn Abdullah. Angalia alivyokuwa anajua ubinadamu. Moja katika masiku katika mji wa Madina alikuwa na dirhamu 8 mfukoni, dirhamu 8. Anakwenda kununua kanzu, anaelekea sokoni. Mtume Muhammad alipokuwa njiani, fawajada amatan mamluka tabki, kamkuta mwanamke mjakazi analia, yuko njiani. Ma yubkiki ya amata Allah, kipi kinakuliza ewe mja wa Mwenyezi Mungu? Nini tatizo lako ewe binti? Binti anamjibu Mtume, anamwambia inna ahli arsaluni bi arba'ati darahim ila suq fada'at minni, mimi namilikiwa ni mtumwa, wanaonimiliki wamenipa kikapu kama unavyoona na dirhamu 4, niende sokoni nikanunue baadhi za bidhaa, lakini bahati mbaya zimenipotea, ndio nalia mimi leo, ndio kifo changu leo, mimi ninakufa, sijui sina la kufanya. Mtume Muhammad ana dirhamu 8 mfukoni, ametoa dirhamu 4 kwa kumwokoa yule binti na kampa, na akamwambia nenda haraka kanunue bidhaa na rudi kwa watu wako katika mji wa Madina. Mtume akabaki na dirhamu 4, ameingia sokoni, amenunua kanzu moja, dirhamu 2 zimebaki. Hakutoka sokoni, anakutana na mtu ambaye anatetemeka kwa sababu ya baridi na hana nguo, ipo kifua wazi. Alipomuuliza akamlalamikia maisha yake, akampa kanzu ile aliyoinunua kwa dirhamu 2 hapo kwa hapo, na akahakikisha mpaka ameivaa. Kabaki na dirhamu 2 na kanzu imeondoka. Amerudi tena katika soko, amechagua tena kanzu nyingine. Anatoka na hiyo kanzu nyingine, anakutana na fakiri, analia na anamwambia wewe ndio kiumbe na ni wewe ndio mja wa Mwenyezi Mungu Muhammad ibn Abdullah, nisitiri, hakika yangu sina nguo. Akampa kanzu yake. Kumbuka ya kwamba pesa zimekwisha. Hakuchukia na hakukasirika, akaondoka anarudi zake nyumbani kwake, hali ya kuwa na furaha za ajabu kabisa. Alipofika njiani, fawajada almar'a ma zalat jalisa, kamkuta yule mtumwa bado amekaa tena pale pale. Mtume Muhammad akashangaa, akamuuliza, amemuuliza nini basi?
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Gani alimuuliza? Alimwambia, na hizi nne tena nilizokupa zimepotea? Akasema, la ya Rasulullah, hapana ewe mtume Mwenyezi Mungu, bali tayari bidhaa nimeshanunua hizi hapa, lakini taakhartu anhum kathira, lakini mimi nimechelewa sana. Kumbuka kitendo cha kuchelewa, mimi leo lazima nipigwe kama punda, mimi ni mtumwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nini amefanya? Akamwambia, twende pamoja na kwenda kukuombea msamaha wasikupige. Kiongozi wa dunia katika zama zake, na bado ni kiongozi wa dunia, mutake musitake. Kwa kuwa njia haifahamu mwanadada amethubutu kutembea mbele yake, lakini akamwambia, ya fatah siri warai wala tasiri amami, ewe binti tembea nyuma yangu usitembee mbele yangu. Huyo ndio kiongozi huyo, sio viongozi ambao wanawachukua hadi masekretari wao. Sasa mtu mpaka ikiwa mfanyakazi wake tu anayemsaidia kazi zake anaamua kumlaghai na kumchezea, huyo kweli anaweza akawahudumia jamii? Binti anatembea nyuma, Mtume Muhammad yuko mbele, kushoto kulia, kushoto kulia, tumeshafika we Mtume. Wamefika katika nyumba. Bahati mbaya au nzuri, wanaomiliki mama yule ni wanawake watupu. Mtume akagonga mlango akasema, assalamu alaikum. Akina mama wamekaa kimya. Akarudia tena, assalamu alaikum, wamekaa kimya. Assalamu alaikum, wamekaa kimya. Kisha akataka kurudi nyuma naondoke, lakini ghafla kina mama wamesimama, wamesema, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulallah. Ndipo akawauliza, kwa nini hamkuitika salamu yangu? Mara tatu nakusalimieni. Angalia wanafunzi waliotoka katika University of Muhammad ibn Abdullah, chuo cha Mtume Muhammad. Yeye ndio kawalea, yeye ndio mwalimu wa taaluma, yeye ndio katibu, yeye ndio mwenyekiti, na ameweza kumudu na kawatoa watu kweli kweli. Mwanamke usimfanyie maskhara na mwanaume usimfanyie maskhara. Kwa nini hamkujibu salamu yangu mara tatu nzima? Wakasema tulikuwa tunajibu kimoyomoyo, ili sauti yako ya rehma na amani unayetutakia ijirudi katika nyumba yetu. Hii nyumba ina matatizo mengi, iwe baraka za Allah ziweze kushuka. Wanawake waliokuwa na akili kuliko wanaume wa zama hizi. Ndipo akasema mimi nimekuja kwa jambo moja tu, mkitaka shafaa yangu, maombezi yangu siku ya mwisho, msimguse huyu mama. Wakasema shafaa yako ina thamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na sote Waislamu, Muislamu atakayekosa maombezi ya Mtume, Mtume hatomtetea siku ya mwisho, faqad khasira khusranan mubina, huyo kapata hasara siku hiyo. Na wako watu ambao Mtume atawaruka siku hiyo baada ya kina Jibril kumwambia huyu ndo fulani na huyu ndo fulani na hawa ndio waliofanya kadha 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 ndani ya umati wako. Atawaambia fasuhqan fasuhqa, rudini, siwataki siwataki. Ikiwa shafaa yako tunaipata kwa kumsamehe, kutompiga tu, sisi tunasema sio kumpiga, kuanzia hivi leo si mtumwa tena na tumemwacha huru kwa ajili ya kutaka shafaa yako. Mwanamama anaambiwa tokea mlango wa pili, wewe sasa ushakuwa ni uko huru, si mtumwa tena. Mtume Muhammad anatoka nje, anatamka maneno mazuri kabisa, amefurahia, anasema ma raaitu darahima a'dhama barakatin min hadhihi darahimi athamania, sijapata kushika pesa zenye baraka kama dirhamu 8 za siku ya leo. A'taqa Allahu biha amatan wa kasa biha faqiraini.
Dirhamu hizi 8 zimefanya kazi.